Karibu tena mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakualika katika siku ya leo ambao katika siku ya leo mtazamaji wangu nimekuandalia matibabu 10 yanayotokana na mmea unaofahamika kama mgagani. Kwa hiyo hapo nitaleta matibabu tiba 10 zinazotibiwa kwa kutumia mgagani. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, mgagani huu ni miongoni mwa mmea, tena ni mmea ambao una maajabu makubwa sana katika tiba, lakini watu wengi wanaotumia kama mboga ama chakula. Na katika siku ya leo sasa ndo nitakuletea matibabu hayo 10 yanayotokana na mmea huu wa mgagani. Huu mmea wa mgagani ni maarufu sana hapa Afrika, kwa sababu ya mazingira ya Afrika, basi ni mmea wenye kupatikana kwa urahisi, na majina yake mengi hususan majina ya Kiingereza inafahamika kama Shona cabbage, lakini vile vile inafahamika kama African cabbage. Ukiachana na hivyo, pia ina jina lingine inafahamika kama spider wisp, lakini vile vile inafahamika kama cat's whiskers, lakini vile vile inafahamika kama chinsanga. Haya ni baadhi tu ya majina ambayo yamepatiwa mti huu wa mgagani. Sasa twende moja kwa moja tukaangalie sasa matibabu yake hayo 10 ambayo mgagani unaweza kutibu. Tibabu la kwanza, mgagani huu kama jinsi ambavyo unavyoona hapo mbele yako, huo ndio mgagani. Kwanza hutumika katika kupunguza kupunguza ukubwa wa sehemu za siri za wanawake, sehemu ambazo zinakuwa zimetanuka. Kwa hiyo kwa mtu ambaye sehemu zake zimetanuka za siri mwanamke, basi anaweza kutumia mgagani huu akapunguza maumbile yake na akawa madogo kiasi kwamba saizi ile aliyokuwa anaihitaji. Hapa kwa mtu ambaye anakuwa anapunguza sasa sehemu zake hizo, basi anatakiwa kuchukua mgagani, kisha anachukua majani ya mgagani, kisha anatia katika blender kama jinsi ambavyo unavyoona hapo mbele yako, basi hivyo ndivyo inavyotakiwa kufanyika. Unatia katika blender kisha unasaga. Baada ya kusaga unakuwa umepata mchanganyiko huu, umepata mgagani uliosagwa kama jinsi ambavyo unauona, huo ni mgagani ambao umekwisha kusagwa. Kwa hiyo wakati unasaga hakikisha unaweka maji kidogo sana ili kurahisisha tu usagaji ule wa huo mgagani, au vinginevyo tofauti na hivyo, kama umekosa blender basi unaweza ukaponda ponda tu vizuri au ukatwanga vizuri majani yale ya mgagani, ukatwanga mpaka yakalainika, yakatoa yale maji maji. Kisha baada ya hapo unachukua pedi, ile pedi unaweka mgagani ule katika pedi unavalia, na hii utatakiwa kuvalia isizidi masaa 3, kwa sababu mgagani huu ni mkali kweli kweli, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Huu si masiala, ni mkali. Kwa hiyo mwanamke atakapokuwa ameuvaa mgagani huu atasikia ukali, na baada ya kusikia ukali, basi kwa namna moja ama nyingine inaweza ikahatarisha, inaweza akapata maumivu kiasi kwamba akashindwa kuvumilia. Kwa hiyo utatakiwa kuvumilia, na akifanya hivi kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14, basi atakuja kupata matokeo yake yale ambayo alikuwa anatarajia. Uuke utapungua kwa kiasi kikubwa, na sasa hapo atakuwa amepata kile alichokuwa anakihitaji. Hiyo ni namba moja. Kitu cha pili ambacho mgagani huu unatibu ni hutumika vile vile kupandisha kitovu kwa wanawake ambao wanakuwa vitovu vyao vimeshuka. Hapa nikiwa namaanisha kwamba vile katika masuala ya uzazi. Kwa hiyo mtu huyu mwanamke anakuwa hawezi kushika ujauzito. Kwa hiyo sasa endapo atakuwa ana tatizo hili na amehangaika sana namna gani ya kuweza kupandisha kitovu ili aweze kupata ujauzito, basi atatumia mgagani huu kama jinsi ambavyo mtu yule aliyotumia katika swala la kupunguza ukubwa wa maumbile. Kwa hiyo mtu wa aina hii sasa vile vile anaweza akatumia kama yule mtu aliyekuwa anatumia kupunguza maumbile ya sehemu zake za siri. Kwa hiyo hiyo vile vile itanyanyua kitovu na ataweza kupata ujauzito biidhnillahi karimu inshallah. Na hii atatakiwa kutumia kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14, tatizo hilo litakuwa limetoweka.
Jambo la tatu sasa linalotibiwa na mmea huu wa mgagani ni kipanda uso. Kipanda uso, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, vile vile kinaweza kikatibiwa kwa kiasi kikubwa na mgagani. Kipanda uso ni kile kichwa ambacho mtu kinakuwa kinamuuma katika upande mmoja, mara nyingi kinakuwa katika upande wa mbele kiasi kwamba kinamnyima raha, mtu anaweza kushindwa kufanya shughuli zake. Kipanda uso kinakera kiukweli, kinakera sana na kina maumivu makali sana sana sana. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa anapata maumivu ya kichwa katika eneo la mbele, hususan katika paji la uso, hicho ndio kinaitwa kipanda uso. Sasa mtu aina hii anaweza akajitibia kwa kutumia mgagani, na hapa mgagani atakavyotakiwa kuutumia, anatakiwa kuutumia aandae kama jinsi yule mtu wa awali ambaye alikuwa na tatizo la alikuwa anahitaji kupunguza ukubwa wa maumbile, lakini vile vile ni mtu yule ambaye alikuwa anahitaji kupandisha kitovu, aandae vile vile kama jinsi walivyoandaa hao wa awali, kwa maana kwamba kuponda ponda. Kisha baada ya hapo yeye anakuwa anatumia tofauti. Sasa mwisho hawa alikuwa anatumia kuvalia katika pedi, lakini yeye atatakiwa kuweka katika paji la uso, na baada ya kuweka katika paji la uso anafunga na kitambaa vizuri, anaweka mida ya usiku, wakati wa usiku analala na hiyo dawa mpaka asubuhi. Ikifika asubuhi tena atabadilisha dawa, ataweka dawa nyingine, atashinda nayo mpaka jioni. Akifanya hivi, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ni siku 3 tu kipanda uso kitakuwa kimetoweka kabisa. Kwa hiyo anashauriwa tu ili kuweka kabisa mazingira ya kupona vizuri atumie kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo hiyo ni tibabu namba 3 inayotokana na mti huu au mmea huu wa mgagani. Kitu kingine ambacho kinaweza kutibiwa na mti huu au mmea huu wa mgagani ni mtoto wa jicho. Mtoto wa jicho hapa, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, ni rahisi sana kumtibu mtoto wa jicho. Kwa hiyo hapa atakachotakiwa kukifanya mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, kwanza uelewe mtoto wa jicho ni ile nyama nyeupe inakuwa imetokeza katika eneo la kiini cha jicho, ile eneo jeusi la jicho, basi pale kunakuwa kuna kijinyama fulani cheupe kimetokea kinachomsababisha mtu ashindwe kuona vizuri, lakini vile vile kuwa na maumivu makali. Kwa hiyo mtu aina hiyo atatumia mgagani huu ambao unauona hapo mbele yako mtazamaji wangu. Hapo atachotakiwa kukifanya, ataponda ponda vizuri majani ya mgagani mpaka apate maji, au atabrendi ili apate maji maji ya mgagani. Hapo baada ya hapo atakachokifanya atakuwa anaweka tone moja katika kila jicho, katika jicho ambalo limeathirika. Kama ni majicho yote mawili, basi anakuwa anaweka tone moja moja katika kila jicho, na hapo atakuwa anafanya mara 2 au mara 3 kwa siku, na muda wa siku 7 mpaka 14 tatizo hilo litakuwa limetoweka. Katika siku 3 tu za awali, siku ya kwanza na siku ya pili au mpaka siku ya 3, mara nyingi sana ilikuwa ni siku 2, basi maumivu ya macho atakuwa amekata kabisa na atakuwa ni mtu ambaye yupo katika mazingira yaliyo mazuri. Lakini kutibu sasa mtoto wa jicho mpaka kutoweka, kwa hiyo itatumia muda wa wiki siku 7 mpaka siku 14 kumuondoa kabisa mtoto huyo wa jicho bila operation. Kwa hiyo hilo ni tibabu namba 4 la ugonjwa linaweza kutibiwa kwa kutumia mgagani. Twende sasa tukaangalie tibabu namba 5 ambalo linaweza likatibiwa na mgagani. Tibabu namba 5 linaweza kutibiwa na mgagani ni maumivu ya sikio. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa na matatizo ya sikio, sikio linatoa usaha au anakuwa na maumivu makali ya sikio mpaka anashindwa kutulia, basi maumivu hayo yanaweza kutibiwa na kuondolewa vizuri kabisa na mmea unaoitwa mgagani. Kwa hiyo huu mmea wa mgagani utaweza kutibu tatizo hilo, na hapa mtu huyu atatakiwa kutumia kama ifuatavyo, kama jinsi ambavyo tulivyotumia katika jicho, kwa maana ya kwamba kupondaponda vizuri kisha kuchukua yale majimaji ambayo yanatokana na majani haya, majani ya mti huu wa mgagani, basi anakuwa anadondoshea kitone kimoja katika sikio. Anadondoshea kitone kimoja au vitone viwili katika sikio kutwa mara tatu kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7, atakuwa alishapona kabisa matatizo hayo ya sikio. Hiyo ni tiba namba 6 inayoweza kutibiwa kwa kutumia mgagani.
Twende tukaangalie tiba namba 7. Tiba namba 7 ambayo inaweza ikatibiwa na mgagani ni kama ifuatavyo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV. Tiba ya 7 ni nyama katika jicho. Nyama katika jicho. Hii nyama katika jicho, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, inakuwa inafanana sana na mtoto wa jicho, lakini yenyewe inakuwa katika upande wa pembeni, inakuwa ni nyeupe vile vile, inakuwa katika eneo lile jeupe la jicho, lakini yenyewe inakuwa na weupe tofauti na nyama ile ya jicho. Kwa hiyo yenyewe kinakuwa ni kijinyama fulani kipo katika ile eneo la weupe wa jicho. Kwa hiyo na lenyewe na kile vile kinafanana sana, tabia zake zinafanana sana na mtoto wa jicho, yani maumivu, mtu kuto kuona vizuri, yani kadhia zake ni vile vile kama zinafanana na mtoto wa jicho. Kwa hiyo mtu mwenye tatizo hili vile vile wa tatizo la nyama katika jicho anaweza akajitibu kwa kutumia mgagani. Anaweza kujitibu kwa kutumia mgagani. Kwa hiyo atafanya vipi? Atakuwa anatumia kama vile ambavyo mtu aliyekuwa anatumia mwenye tatizo la mtoto wa jicho. Hiyo ni tiba na namba 7. Tiba namba 8 ni nyama katika sehemu za siri. Nyama katika sehemu za siri vinakuwa hapa ni kwa wanawake, inakuwa vimetokeza vijinyama fulani vinakuwa vimetokeza katika ile sehemu ya siri, na mara nyingine vinakuwa vinamsababishia pia mwanamke anaweza akapata homa kali. Kwa hiyo hii vile vile inaweza ikatibu tatizo hilo la vile vijinyama vikapotea. Hapa mtu atatakiwa kutumiaje? Hapa mtu atatakiwa kutumia kama yule mtu ambaye aliyekuwa ana tatizo la awali ambalo tulisema tatizo la kutaka kupunguza ukubwa wa maumbile, lakini vile vile mtu ambaye anataka kupandisha kitovu chake, lakini vile vile ni hao jinsi walivyotengeneza dawa zao vile, basi na huyu ambaye anakuwa na kijinyama katika sehemu ya asili anaweza akatumia mgagani huo, kisha akavalia katika pedi, maana yake akaponda ponda, kisha akavalia katika pedi, na baada ya kuvalia katika pedi anaweza sasa akatumia kwa muda mara mbili kwa siku, na akaweza kutumia kwa muda wa siku 7 mpaka 14, na akawa ameweza kuondoa vile vijinyama vikatoweka. Lakini vile vile kuna njia mbadala ya kuviondoa vile vinyama ambayo nitaandaa video yake vile vile, nitaeleza namna gani ya kuweza kuvitoa vikatoweka, kwa sababu wanawake wengine vinawanyima raha, lakini vile vile vinaletaga homa kali kwa wanawake. Twende tukaangalie tiba ya tisa. Tiba ya tisa ya maradhi ya mgagani huu unaweza kutibu ni matatizo ya uzazi. Kwa hiyo mtu ambaye anahitaji vile vile kupata ujauzito kwa haraka, kwa sababu kwa haraka anaweza akatumia mgagani, na yenyewe vile vile anavalia katika pedi. Hii itamsaidia mwanamke ambaye anakuwa anahitaji, kwa sababu hii itamsaidia kwa mwanamke ambaye anahitaji kupata ujauzito, kwa sababu hii husogeza kizazi karibu na kumfanya mwanamke awe mwepesi wa kuweza kupata ujauzito. Kwa hiyo hiyo ni tiba namba 9 ya maradhi ya inaweza kutibiwa kwa kutumia mgagani. Lakini tukienda na tiba ya mwisho ya 10 kabisa ni tiba ya ni tatizo la mapunye na mabarango. Mtu ambaye anakuwa na mapunye na mabarango anaweza akatumia mgagani kuweza kujitibia matatizo hayo. Hapo mtu huyu anatumia kama ifuatavyo: ata blend, atachukua majani ya mgagani, ata blend vizuri, kisha baada ya kublendi atachukua yale majani ya mgagani na vijimajimaji vyake vile, ataenda kubandika katika sehemu iliyokuwa na mapunye na mabarango, basi ataweza kupona tatizo hilo, na atakiwa kutumia kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo atakuwa amejiepusha na matatizo hayo ya mabarango kwa muda mfupi kabisa, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada na kusisitiza wewe mtazamaji wangu ambao bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na vitu vizuri vizuri namna hii. Hiyo ni kwa uchache niliyokueleza katika masuala ya mgagani. Mgagani unatibu maradhi mengi. Tutakuja kuendelea huko mbele, tuangalie maradhi mengine 10 yanaweza kutibiwa na mti huu au mmea huu wa mgagani.